Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema uko katika hatari kama uoni mbali katika maisha yako. Uko katika hatari kubwa kama hauoni mbali katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kusema na maisha yako kwa namna tofauti ambayo itakubadilisha kabisa namna unavyofikiri kwa ajili ya maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha.
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa vita.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema uko katika hatari kama uoni mbali katika maisha yako. Watu wengi wako katika kilio kikubwa na maisha ya majuto kwa sababu katika ujana wao hawakuona umuhimu wa kuona mbali katika maisha yao. Na usipoona mbali ukiwa kijana, manake uzee wako unakuwa mbaya. Utaishi katika mazingira ya kilio kikubwa sana. Kuna maamuzi utayafanya ambayo yatakupa kesho mbaya kwa sababu ya kutokuona mbali kwenye maisha yako. Wako vijana leo wanahangaika na maisha, na wako wengine wako kwenye giza kabisa kwa sababu wazazi wao walikuwa hawaoni mbali. Kabla hujawa kijana ulikuwa mtoto, na wazazi wako ndio walikuwa wanafanya maamuzi kwa niaba yako. Sasa kama hao wazazi walikuwa hawaoni mbali, maanake maamuzi mengi ambayo walikuwa wanafanya juu yako yalikuwa hayatengenezi kesho nzuri kwenye maisha ya vijana ambao wako sasa. Kwa hiyo matokeo yake kunakuwa na mahangaiko na vilio katika ujana, kwa sababu wazazi hawakutambua umuhimu wa kujifunza kuona mbali. Kwa hiyo wewe kama ni kijana, hili somo litakusaidia sana kukubadilisha, ili uanze kujifunza kuona mbali, ili watoto wako wewe wasipite mahali wewe umepita. Itakusaidia sana. Unapokosa kuona mbali, huwezi kujiandaa kukabiliana na hatari zilizo mbele yako. Haiwezekani. Unaweza leo ukawa unakula vizuri, unavaa vizuri, uko kwenye nyumba yako, labda umenunua na gari na vitu kadhaa kadhaa, lakini hivyo vitu vyote vinakuwa havina maana kama maisha yako ya kesho yatakuwa ni maisha ya majuto. Sasa unapoona mbali, maanake unayaona maisha ya kesho leo. Kwa hiyo leo unaanza kujiandaa kwa ajili ya maisha ya kesho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kesho, maamuzi yake ni tofauti na ambaye anaona leo. Kwa hiyo swala la kujifunza na kufanya maamuzi kwamba nataka kuona mbali ni ya muhimu na halikwepeki. Kama unataka maisha yako yasiwe kilio kesho, jifunze kuona mbali. Sasa tujiulize swali hili, litatusaidia sana. Hivi hawa watu ambao wanaona mbali ni watu wa namna gani? Hawa watu wanaona mbali ni watu wa namna gani? Hawa watu ni wale watu wenye maono. Watu wenye maono ndio watu wanaona mbali, na wanafananishwa na ndege tai. Tai ana uwezo mkubwa wa kuruka juu sana, na ana uwezo wa kuona mbali. Akiwa kule juu ana uwezo wa kuona mbali, anaona mbali. Kwa hiyo hawa watu ambao wana uwezo wa kuona mbali hufanikiwa katika maisha yao kwa kutimiza ndoto, kutimiza malengo na makusudi walionayo maishani. Kwanza inaanza ndoto. Ile ndoto inabadilishwa inakuwa malengo, na haya malengo yanatimiza lile kusudi ambalo linabadilisha maisha ya mtu, inakuwa katika sura ile ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yake. Sasa maono, napozungumza maono, maono ni picha ulionayo katika macho ya ufahamu wako. Kwa hiyo unaiona namna utakavyokuwa. Kwa lugha nyingine, maono ni ile hali ya kujua unakokwenda au kutambua ile picha ndani yako utakavyokuwa kesho. Hivyo maono ni ule uwezo wa kuona mbele na kutambua ule mwisho utakavyokuwa kwenye maisha yako. Sasa mtu yoyote anayeona mwisho wake anawaza tofauti na ambaye haoni mwisho wake. Kwa hiyo hata maamuzi yake ni tofauti na yule ambaye haoni mwisho. Huyu mtu ni rahisi sana kuishi katika hofu. Huyu mtu ni rahisi sana kuishi katika msongo wa mawazo, kwa sababu hana uhakika na kesho yake. Kwa hiyo kuwa na maono kwako haikwepeki. Lazima ufanye maamuzi ili usije ukaishi kwa hasara katika kipindi ambacho Mungu amekuweka hapa duniani. Maono hutupa uelekeo wa maisha yetu. Bila maono, maisha hayana mwelekeo. Kwa hiyo yanayotupa mwelekeo wa maisha ni maono. Kama hakuna maono, hakuna mwelekeo wa maisha. Bila uwezo wa kuona mbali, maisha ya tai ni magumu na hawezi kupona.
Kama haoni mbali hawezi kupona. Kwa hiyo huyu tai huyu, ule uwezo wake wa kuona mbali ndio unayomfanya apate mawindo yake, ale mawindo yakiwa fresh, yakiwa hai. Kadhalika na maisha yako yako hivyo hivyo. Kama wewe hauna maono maalum kwa ajili ya maisha yako, namna utakavyokuwa kesho, namna utakavyokuwa baadaye, maisha yako yatakuwa magumu, maisha yasiyokuwa na mwelekeo, maisha ya kubahatisha. Hutaweza kukamilisha mambo fulani fulani kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hauna picha ndani yako au kwenye ufahamu wako hauoni kitu. Mungu atusaidie. Usipokuwa na picha, unataka ndoa yako iweje? Unataka usichana wako uweje? Unataka watoto wako waweje? Huwezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi juu ya hilo eneo. Utaishi kwa tabu, mwisho majuto yanakuwa ni fungu lako. Kwa hiyo unapaswa kuwa na maono juu ya maisha yako katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, anza kuwafundisha watoto wako kuona kutokea mbali, wawe na picha ya kile ambacho wanataka kuwa baadaye, kwa sababu ile picha ndio inakubadilisha wewe, akili zako zinakutengenezea tabia ambayo itakusaidia utimize hayo malengo. Inakutengenezea tabia ya nidhamu ambayo itakusaidia ufikie mwisho mwema kwenye maisha yako. Maono yanatufanya tuwe jasiri na wenye uelekeo sahihi kwenye maisha yetu. Kwa lugha nyepesi kabisa, ukishakuwa na uelekeo, manake wewe hautatembea katika hofu, hautaishi maisha ya kinyonge, kwa sababu unajua hatua zako. Hata kama sasa hivi inaonekana kama hauna kitu, lakini maono yanakuhakikishia kwamba baada ya muda fulani kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako, kwa sababu umekiona, kwa sababu una mpango, kwa sababu utatumia vizuri rasilimali ambazo Mungu amekupa. Maono kitu kikubwa sana. Kwa hiyo bila maono utapoteza rasilimali ulizonazo, utapoteza muda kwenye maisha yako. Muda haurudi ukiupoteza. Muda unaamua. Kuna vitu mimi naweza nikafanya leo, kesho siwezi kufanya. Kwa hiyo nikipoteza muda leo, kesho siwezi kufanya. Kwa hiyo unapokosa kuwa na maono, utapoteza muda kwenye maisha yako. Lakini pili, unapokosa maono utapoteza fedha. Napozungumzia fedha, nazungumzia uwekezaji ulio sahihi kwenye maisha yako. Kuna mahali utaweka hela, utakuwa unapoteza, kwa sababu huoni ule mwisho wa hicho kitu unachowekeza.
Kwa hiyo vision, maono inakupa kujua kutumia vizuri fedha inayoingia kwenye mikono yako, lakini vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako utavitumia vizuri kama una maono. Usipokuwa na maono vitatumika vibaya. Watu ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako utawapoteza. Ndio maana kama wewe ni kijana wa kike au wa kiume na hujaingia kwenye ndoa, ukishakuwa na maono, maono yanakupa garantii ya kujua nani mtu sahihi wa kutembea na maisha yako, kwa sababu yoyote ambaye haendani na maono uliokuwa nayo hakufai kwenye maisha yako. Kwa sababu maono nimekwambia ni picha, kwa hiyo unaona. Kwa hiyo mtu yote hata akiwa anazungumza, unalinganisha ile mazungumzo na picha iliyo ndani yako. Kwa hiyo utaona kabisa huyu hafai kwa mke wangu au kwa mume wangu. Unajua kabisa, unajua kabisa. Kinachokupa uhakika ni ule uelekeo uliopata kwenye maisha yako. Soma kile kitabu cha Mithali 29:18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, ana heri mtu yule aishikaye sheria. Kwa hiyo ukishakuwa na maono, una uelekeo, utajua kutumia vizuri muda, utajua kutumia vizuri watu ambao Mungu amekupa, watu sahihi kwenye maisha yako, utajua namna ya kuwakumbatia. Na kuna watu watakuja kwenye maisha yako utawakataa kwa sababu ya aina ya maono uliokuwa nao, aina ya marafiki. Kwa hiyo maono ndio atakuwa na kudirect namna ya kuishi. Kwa nini maono ni kule kuona?
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi wangu na rafiki mwema. Sitaogopa vita nikikufuata, siipotezi njia ukiniongoza.
Hakuna mtu asiyeweza kuwa na maono kama akiamua. Kila mtu anaweza kuwa na maono, muhimu ni kuamua. Sasa machoni pa Mungu, mtu aliye maskini kabisa na ambaye anahitaji kuhurumiwa kabisa, sio yule asiye na pesa, sio yule asiye na kiwanja, sio yule asiye na nyumba, sio yule asiye na magari na kadhalika na kadhalika, bali ni yule asiye na maono yoyote kwenye maisha yake. Huyo ni mtu maskini kabisa. Ataishi maisha ya hofu, ataishi maisha ya mahangaiko sana. Anahitaji kuhurumiwa. Maono, wapendwa wa Mungu, ni picha yako ya siku za mbele. Yaani ndio maisha yako yatakavyokuwa kesho, ndio maono. Kwa hiyo maono binafsi Yenye ufanisi lazima yajumuishe mambo yote muhimu kwenye maisha yako. Kwa mfano, nani unataka uwe kesho? Nini unataka kufanya? Jinsi gani unataka ujisikie? Nini unataka kumiliki kwenye maisha yako? Na mengineyo na mengineyo. Yote haya ndio yanajumuisha maono kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka 19, ukianzia ule mstari wa 41 mpaka 43, Biblia inasema hivi: Yesu alipokaribia mji akautazama, kisha akaanza kuulilia akisema, laiti ungalijua leo kile kinachokuletea amani, lakini kimefichwa kwako usikijue sasa. Wakati unakuja ambao adui zako watajenga ukuta kukuzunguka na kukuzingira pande zote. Kiendelea kule mbele inaonyesha maisha ya majuto. Sasa kilichomfanya Yesu aulilie huu mji ni kwa sababu huu mji ulikuwa hauna maono, ulikuwa hauna uwezo wa kuona mbali, au haujaamua kutaka kuona mbali. Sasa Yesu alipokuwa anauangalia namna walivyokuwa wanaishi, namna wanavyofanya maamuzi, walikuwa wanaharibu maisha yao ya kesho. Huwezi kutengeneza maisha ya kesho kama ile kesho haujafika. Hujui mahitaji ya kesho, hujui hatari zilizokuwepo kule. Kwa hiyo huwezi kufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo hata zile fursa ambazo ziko kesho, kesho itakapofika utajikuta hujajiandaa kwa ajili ya hizo fursa. Ndicho kitu kilichokuwa kinamliza Yesu. Kwa hiyo hata sasa mzazi yoyote ambaye yuko vizuri anatafuta kuona kesho ya watoto wake. Akishaiona anatengeneza mpango wa maisha ya watoto wake, huku akiwaandaa wale watoto wawe na uwezo wa kuona, ili watapokuwa sasa wanatoka mikononi mwao wawe na uhakika kabisa watoto wana uwezo wa kuona. Maana yake hawatapotea kwenye maisha yao. Na kama wewe ni kijana na kwa bahati nzuri wazazi wako walikuwa hawaoni, lakini wewe umepata neema ya kusikia mafundisho haya, amua kuona. Usiingie kwenye mtego wa kulalamika na kusema kwamba haya ninayopitia ni matokeo ya wazazi wangu. Hapana, amua kuona, na ukishaamua, Mungu anakusaidia taratibu, utaanza kuona vizuri, kwa sababu kwenye kuona, ukishaona hakuna kitu kingine kinaweza kuzuia usifike unapotakiwa kufika, kwa sababu kitakachokuwa kinakusukuma ni ile picha uliyoiona ambayo iko moyoni mwako au kwenye ufahamu wako, ambayo wewe ndio unaiona vizuri, wengine wote hawaioni mpaka pale wewe utakapoielezea, ndipo watu wataanza kuinuka kukusapoti, lakini watakuwa nafahamu kwa sehemu. Katika ukamilifu wewe ndio unaijua. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie. Kama uoni, uanze kuona. Kama hujaamua kutaka kuona, uamue sasa kutaka kuona. Mungu atakusaidia na utaona. Mungu akubariki sana. Usisahau kuwashirikisha na wengine.
Ili hiki kipande ulichokisikia kiwe ni msaada kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Amen.
Nakuapia Yesu,